TV, Furaha Kiganjani.
Naomba Mheshimiwa Rais uje nyumbani. Unisaidie Mheshimiwa Rais uje.
Mtazamaji wa CHUM TV, hujambo na karibu katika kipindi cha Nisaidie. Tumefunga safari moja kwa moja hadi nyumbani kwa Bi Fatma, mkazi wa shehia ya Migombani, ambapo leo tumekuja kuona maisha yake halisi yeye pamoja na familia yake. Jina langu ni Subira Salum. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Hali yangu ya kimaisha iko nzito kama mnavyoona, mwenyewe najituma nahangaika, lakini ulezi nao na majukumu ya watoto hawana kazi kwanza, wazee wao na wajukuu ndo nao, mie baba mie mama mie. Hali yangu nzito, nyumba kama mnavyoiona, na hapa kidogo katika kujenga huku mbele alitoka mfadhili akanisaidia, nikapata kulaza mabati. Watoto wanalala magodoro matatu hapo, wenyewe wanajitandikia wanalala, lakini hali yangu nzito. Mimi ninavyoona kila nikihadisia huko nje, mimi naona watu bora waje kama mlivyokuja nyie, waone wenyewe. Na mkiomba watoto wanane, wajukuu wangapi sijui washaandikwa sijui umo, wajukuu wengi 31.
Una watoto wangapi?
Aibu takusema, ndio Mungu kanijalia. Mmoja mlemavu ana miaka 10, na yatima kama wanne humu ndani, baba mie mama mie na wazee wao wote wanahangaika, yule kajenga taifa hapa, kajenga taifa hapa, lakini bado hawajabahatika kazi. Kwa sehemu naolalia iko ngumu, iko vibaya. Kwanza nyumba upande huu wote ni jumba bovu, limepasuka pasuka, hatuna pa kulala. Ikaona makorokoro tia tu haya tuweke huku, tukaona huku tulikoziba mabati ndo tunalala kwa sote humo ndani, wanaume kule, wanawake wajitupa pale, wengine pale hapo ukumbini hapo umepaona hapo, na wengine chumba hicho hapo hatuna hapo. Sasa Mwenyezi Mungu akinijalia, niko kwenye kuhangaika, nitafute japo msaada wote Mwenyezi Mungu huweza akanijalia, nikaezekewa huko, nikapata angalau utulivu, nikajua huku nikatoa hayo madubwana.
Hapa mimi ni mtoto wa mwanzo kifamilia kuzaliwa, na hapa mlipo mimi sina kazi yoyote. Zikitokea kazi za majumbani ndio hivyo tunaenda kupambana nazo. Zikitokea kazi za kubeba kama zege tunaenda kupambana nazo. Unaona eh? Tunapata riziki ndio hivyo tunasaidiana maisha, na mama mwenyewe umri wake ndio kama hivyo shaenda. Tuliokuwepo hapa hatuna waume, tuko kama sita hivi, hatuna waume. Alikuwepo mume mmoja tu, naye ana familia ambayo imemzonga na hana kazi vile ya kusema kazi yake ya maana hamna. Sio kwapo wengi wajane humu ndani.
Tunakuomba Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi tusaidie kama unavyoyaona maisha yetu, maana mimi hadi sasa hapa nipo darasa la 7, naomba matumizi ya tuition kama wadogo zangu ulivyoona. Saa nyingine tunashinda na njaa na tunalala uani. Tunaomba matumizi na tunaomba usaidie wazazi wetu wote pamoja na bibi yetu. Pia tunaomba tujengee nyumba yetu, utuwezekee kwa sababu tunavujiwa na maji, tuna roho, hatuna amani. Na pia naomba pesa za matumizi kwa sababu nipo kidato cha 7 kwa ajili ya kwenda tuition ili nipate kusoma na nifaulu vizuri.
Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi, kama hali unavyoiona rais wangu, hali yangu nzito, maisha yangu mazito, magumu, familia ndo umeona na mimi mwenyewe umeniona. Kwa ufupi, naomba msaada wako Mheshimiwa Rais, uje kwangu mwenyewe, uje mwenyewe kwangu. Wapambe hawafiki na wakubwa wote, viongozi wote wanajua kama hali yangu nzito. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa Rais uje nyumbani. Unisaidie Mheshimiwa Rais uje. Na yatima na mlemavu anataka mazoezi, anataka huduma, anataka kwenda. Kwa ufupi yote unayaona. Kwa hivyo naomba msaada wako Mwenyezi Mungu akujalie wepesi na akupe amani na utulivu.